Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Faida sana kwa maneno yao kule kwenye dua, lakini hasa ada. Sasa ukiacha ada ukaweza kaingia hili na lile, au pia wenzetu wengine ambao hawajapata dawa zile kule ikawa wakaondoka vibaya. Kwa hiyo tuwaombe mashehe tu juu ya kwamba wamechoka, walikuwa wanatuambia, lakini tuwaombe waendelee tena kutupa nasaha. Sheikh Yusuf, fatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, lau isingekuwa ni maneno haya, wa innaka idh ma ta'ti ma anta amir tulfi man iyyahu ta'muru atia, kwamba na hakika wewe wakati utakapokuwa unatekeleza yale unayoyaamrisha, ikiwa tabia ni hiyo kwamba ukiamrisha, ukiongoza na wewe unatekeleza, tulfi man iyyahu ta'muru atia, utamkuta siku zote yule unayemwamrisha ni mwenye kutekeleza. Lau isingelikuwa ni maneno hayo na aya ya Mwenyezi Mungu kwamba ataamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum, muamrisha watu mema na mnajisahau nyinyi wenyewe. Mwisho, afala taqilun, hivi mnafikiri kweli nyinyi vizuri, mna akili kweli kweli nyinyi? Isingekuwa ni maneno ambayo yako ya sampuli hiyo kusema mbele za watu, isingekuwa ni jambo kubwa, wala lisingekuwa ni jambo linalotia hofu. Lakini mimi naisemea kwa dhati ya nafsi yangu kwamba kuzungumza ni jambo la nitia hofu sana, kwa sababu inakutuma kwamba na wewe unaizungumza uwe mtekelezaji wa hayo unayozungumza. Tunaomba sana mtuombee Mungu, Mwenyezi Mungu atufanye tuwe hivyo na atuzidishie kuwa hivyo. Khutba yazungumzia sana kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama mlikuwa hadhir, hadithi iliyozungumzwa katika khutba ni ile inayosema kharajtu min nikah, mimi nimetoka kwenye ndoa. Mtume anasema walam akhruj min sifahi, sikutoka kwenye zina. Milladun Adama, kutokea kwa Adam, kuanzia huko uzazi wangu ulipoanza kwa Adam, ila awaladani abi wa ummi, mpaka aliponizaa mimi baba yangu na mama yangu. Walam yusibni shay'un min sifahin, na hakijanipata mimi kitu chochote katika zina.
Allahumma salli wa sallim.
Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitangaza nasabu yake Bila kuficha chochote, na anaitangaza kwamba ni nasab iliyokuwa tahara, akitangaza kuanzia baba yake upande wa kuanzia baba yake, mama yake, na uzazi wa baba yake na uzazi wa mama yake, uende hivyo hivyo mpaka umkute mtu wa kwanza. Hakuna mzee wake hata mmoja ambaye amewahi kufanya zina. Sasa hili tu la kuonyesha huyu bwana mkubwa alikuwa tahara kiasi gani, na Mwenyezi Mungu alihifadhi nasabu yake kiasi gani. Na ni vizuri tangazo hilo ulijue, na ni moja katika CV ya Mtume Muhammad. Kitaka kujua CV ya Mtume Muhammad, na ndio CV nzuri, ni kwamba hakuna mzee wake hata mmoja ambaye amewahi kufanya zina, sallallahu alayhi wasallam. Kuona hili lisiotoke bure, kauli hii watu waizoee, waihifadhi, wajue. Barzanji akatoa mchango kwenye kitabu chake akasema,
Hafidha ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aarun min adama wa ila abihi wa ummihi.
Ni hadithi hiyo, tena ni sahihi. Si haya maneno ya Barzanji kwamba ni hadithi, lakini anaifafanua tu ile hadithi kwamba mimi nimetokana na nikah, ndoa, sijatokana na zina mimi, kutokea huyo Adam mpaka aliponizaa baba yangu na mama yangu. Ndio hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin abaahul amjada, ni abaahul amjada sauna lismi, kwamba Mwenyezi Mungu alihifadhi kwa ajili ya kumtukuza Mtume Muhammad. Yani hali ya kuhifadhi huko, lengo kubwa nini? Kumtukuza Mtume Muhammad. Alihifadhi baba zake wote watukufu, wazee wake wote watukufu, kutokea Adam, anatuambia Barzanji, mpaka alipozaliwa na baba yake na mama yake. Tunajifunza nini sisi kwenye ulimwengu wa sasa? Uzazi wa Mtume Muhammad, kuzaliwa Mtume Muhammad, kuna tusomesha nini watu wa sasa katika ulimwengu wa sasa? Yako masomo mengi. Maneno kama hayo ya Mtume Muhammad yalipelekea kusachi na watu kufanya tafiti ya kazi waliofanya wazee wa Mtume Muhammad katika hii dunia. Wameacha kitu wazungu wanaita legacy, kitu ambacho ni manufaa kwa nyumati zote, na wakienda na mtindo huo watu watafanikiwa sana. Kwa mfano, Kuswayi ambaye ni babu yake, babu wa nne wa Mtume Muhammad, ni Qusay bin Kilab. Qusay alimzaa Abdu Manafi, ni Abdu Manafi bin Qusay. Lakini Qusay kaka yake ni Zuhra. Huyu Zuhra ni babu wa pili wa Mtume upande wa mama. Ni babu wa tatu wa Mtume upande wa mama, Zuhra. Qusay ni babu wa nne wa Mtume upande wa baba. Hawa baba yao ni huyo mmoja, ni Mzee Kilab, babu wa tano wa Mtume Muhammad.
Qusay ibn Kilab na Zuhrat bin Kilab wote walizaa watoto. Qusay mtoto wake akamuita Abdu Manafi, na huyu Zuhra akamuita Abdu Manafi. Abdu Manafi akamzaa Hashim, Hashim akamzaa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamzaa Abdullah, Abdullah akamzaa Mtume Muhammad. Lakini wazee hawa walipokutana hapa kwa Kilab, Qusay na Zuhra, Qusay katika historia amefanya mambo makubwa mno ambayo hamithiliki kwenye historia kwa ujumla wake wote. Moja ya jambo alilofanya nikwambie, twathubutu kusema muassis wa fikra ya bunge ni babu yake Mtume Muhammad. Waweza kusema hivyo. Yeye ndo alianzisha bunge ambayo inaitwa Darun Nadwa. Darun Nadwa ukisoma Ar-Rahiq al-Makhtum anatuambia kwamba ni kama bunge letu hili tulokuwa nalo, mabunge mifumo yake ni kama bunge lilokuwamo sasa hivi. Darun Nadwa ilianzishwa mwaka 460 na Qusay babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bunge hili limeanzishwa mwaka 1205 na Waingereza huko, japo wengine wanasema ilianzishwa mwaka 960 na 30, hata 930. Lakini lile bunge la mwanzo kabisa kwa utaratibu wa bunge ni lianzishwa mwaka 460, 930 na 460 ni zaidi ya miaka 400 na kitu. Ndivyo sivyo? Ndio maana tunasema muasisi wa fikra ya bunge ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni moja ya legacy aliyoachia dunia. Watu wakaona kuwa na kitu kama kile, na lile bunge ambalo ni Daru Nadwa, namna yake ya kupata wawakilishi ilikuwa si kila mtu tu anagombania kugombea, hapana, isipokuwa ni wazee wenye busara kubwa katika kila mahala katika mji wa Maka, maana ilikuwa ni bunge la Maka lile. Wale wenye busara ya kila namna, kila mmoja alikuwa anafanya kazi ya kumteua kijana ambaye ana akili, anaambiwa ana busara au ana akili kuliko kijana mwingine yoyote katika eneo lile. Hao na awe na miaka kama 30 hivi. Hao ndo wanaoteuliwa, wanaingia Daru Nadwa. Kazi yao ni kuwakilisha watu wote, mawazo ya watu wote, na kushauriana namna ya kutengeneza nchi yao. Si bunge sasa hilo? Kazi yao kubwa ilikuwa ni mashauri, kushauri namna kutengeneza nchi yao. Kwa hiyo hapo utasema kwamba moja ya kitu tunachojifunza kutoka kwa wazee wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba ni wazee ambao waliacha legacy, jambo ambalo wanatajwa mpaka mwisho wa dunia, kwamba wameiachia dunia hii fikra ambayo bila shaka imeonekana ni nzuri kwa wasiokuwa watu wa Mtume Muhammad, wakaichukua na inasaidia ulimwengu mpaka hivi sasa. Manake muasisi sasa ni uasisi wa bunge umetokana na damu ya Mtume Muhammad. Hao ambao ni hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin, hao abaahul amjada, Wazee wake watukufu, lakini lengo sauna lismi, kuchunga hadhi ya jina la Mtume Muhammad. Hapa tupatazame kwamba nasab ya Mtume Muhammad inatufundisha kwamba kuchafuka kwa nasabu yako kwasababisha kuchafuka jina lako. Twaona kwamba baadhi ya watu wakitaka kuoa lazima akague. Mtu makini anakagua, si ndivyo? Naingia ukoo gani? Kuna koo ambazo zinatukanika, wale washenzi sana wale, usioe pale, washenzi wakubwa wale. Ni kwamba ni jina la tukanwa la huyo anayetaka kuolewa au huyo anayetaka kuoa, kwamba familia ile haifai, wazee wake walikuwa washenzi washenzi, babu yake alikuwa hivi, babu hivi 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 hivi. Lakini Mtume ni kinyume, hafidha lilahu karamata li Muhammadin abaahu lamjada sauna lismi, kwa ajili ya kulichunga lile jina la Mtume. Lakini kwa nini zina? Sababu kwa nini wachungwe na zina, wahifadhiwe na zina wazee wote wa Mtume Muhammad? Ni aibu iliyokuwa kubwa zina. Yurithul faqra, azina yurithul faqra, zina yaleta ufukara. Mara nyingi mtu ukimpa hadithi ya bwana, tunaona wazinifu wangapi, matajiri wakubwa tu. Unajua ndugu zangu, kuna utajiri wa mali, kuna utajiri wa imani, kuna utajiri wa akili, kuna utajiri kuna utajiri wa afya. Utajiri wa mwisho katika aina zote za utajiri, ndugu zangu, ni utajiri wa mali. Ndio maana huitoi afya kwa ajili ya upate mali, unatoa mali ili upate afya. Ndivyo sivyo? Hutoi afya yako ili upate mali kama una akili. Lakini mwingine anaweza akaambiwa, bwana, utapata bilioni 200 ukikubali kutolewa figo zako zote. Anakubali. Maanake kila unavyo, hii dunia ina mtihani. Unajua dunia kama umeisoma vizuri, kila inavyozidi kuingia ndani ya moyo ndivyo inavyokuwa inavyopunguza akili. Wewe chunguza. Yaweza kufikia mahala kaambiwa, bana, ili upate pesa nyingi sana na mabilioni ya pesa, mtoe mtoto wako kafara. Si watu walikuwa wanawakata watoto wao ambao ni albino mikono ili wapate pesa. Sasa si kwamba yale mapenzi ya dunia na kupunguza akili. Itafikia mahala sasa ili upate mabilioni ya pesa we hutopata shida hata kidogo, ukatwe kichwa chako, kuna mtu atakubali? Sasa utajiri mzuri ndugu zangu ni utajiri wa imani, ndio utajiri nambari moja. Utajiri ambao dunia inavyokuwa ni fukara wa iman, ndio unaiona dunia kama hivi ilivyo sasa. Sasa hivi huko walianza Wamarekani, si ni Wamarekani, wametengeneza binti. Siku hizi dunia watu walivyoendelea na akili zinavyozidi kupunguzwa, siku hizi kuna binti katengenezwa. Huyo binti kwanza mrembo, hata nikisema mrembo unakosea, anakuwaje mrembo na sio mtu? Lakini unazungumza naye, tuambie hali yako, asa salama, umeamkaje? Umeamka vizuri, hakuna neno. Na anakuambia karibu, anaweza kutengea. Naambiwa tajiri nambari moja duniani amemuoa huyo binti. Lakini muulize swali lolote katika dunia atakujibu lolote. Anaitwa Sofia. Anaitwa Sofia. China, si unajua anapenda kushindana.
Nao wamejibu hata miezi mitatu haijapita minne wametoa kwa anaitwa Hur. Huyo ni mrembo zaidi, huyo unaweza ukamtuma jikoni akaenda akapika, akakuletea, akakaribisha, akakutandikia kitanda, anambia karibu lala, lakini robot ni robot. Dunia imefika hapo. Huu jamani, huu si ufukara, huu ni ufukara wa akili, ufukara wa iman. Jambo la kwanza kabisa linaloathiri akili, linaloleta ufukara wa akili ni ufukara wa iman. Watu wanapokosa iman, akili zinapunguzwa. Na nadhani ndio ile kitu wanaoita New World Order, mpango wa kupunguza watu duniani. Wanapunguza vipi? Tunatengenezewa sasa madoli, lakini ukiliona ni mtu kweli anatembea, ni mpaka uambiwe huyu bwana sio. Hivi majuzi hivi wameenda wamechukua hizi nini, eyeball, elmuqla, nembo ya jicho hii, mboni ya jicho, wanazipiga picha zinachukua na nini na nini. Watu wengi taifa moja hivi wanasema hiyo watafanya karibia sehemu yote duniani, kwa sababu wana wasiwasi hawa watu wa fani hizo, wana wasiwasi kwamba itafikia mahala itakuwa ni tabu kumtofautisha roboti na binadamu wa kawaida. Ina maana sasa maroboti yatajaa sana huko. Dunia inakwenda wapi? Hapo Mtume Muhammad akatuambia azina yurithul faqra, zina inaleta ufukara. Ufukara mkubwa zaidi ni ufukara wa iman, kisha ufukara wa akili, kisha ufukara wa afya njema, kisha ndio ije huu ufukara wa mwisho ambao ni ufukara wa mali. Unaweza bila mali ukaishi, si watu hawana mali wanaishi, lakini waonaje ni kwamba wewe una mali nyingi lakini afya yako ni mbaya kuliko kiasi. Kupumua kwako ni gesi, kula kwako ni mpira, kujisaidia ni mpira. Waonaje ukiambiwa mali zote za ulimwengu huu za kwako zitoe ili usijisaidie tena kwa mpira, wala usile kwa mpira, na usipumue kwa mpira? Watu si wangetoa? Kwa hiyo azina yurithul faqra, zina aleta ufukara. Hatukuambiwa ni ufukara gani, usikimbilie ufukara wa mali, ni ufukara baya zaidi wa mali ambao ni ufukara wa imani. Mtume Muhammad wazee wake wote Mwenyezi Mungu akawahifadhi na sifahul jahiliya, na ile zina ya wakati wa ujahilia. Hakuna mzee wa Mtume ambaye alikuwa mzinifu. Imetajwa hiyo kwa sababu zina ndio inaoharibu ulimwengu. Kisikia ulimwengu watu wanauana, 90% watu wanauana kwa sababu ya mapenzi. Zina, ndugu zangu, Mungu akaharamisha. Na zina ndio inayoua, ndio inauma kuliko kitu kingine chochote. Binti yako ukijua fulani ndo anayemfanya vibaya binti yako, au ndo anayemfanya vibaya mkeo, alafu ukawa unacheka unasema haina neno, tutakuona wewe ndo una neno. Una shida, si ajabu ufukara ushaingia kichwani. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliwahifadhi wazee wa Mtume na zina. Ni tangazo kubwa kwa uzao wa Mtume Muhammad. Twajifunza nini kwa kuzaliwa Mtume? Kwa kuangalia wazee wa Mtume tuacheni legacy. Huyu Kuswai, babu wa nne wa Mtume Muhammad, ndiye ambaye aliyegawia, huwa jina lake anaitwa kule kwenye Barzanji ameitwa Mujammiun. Mujammiun, eh?
Lakini tuambiwe jina lake sio Mujammi'un, ni Yazid. Jina lake haswa ni Yazid. Mujammi'un ni jina la kazi kubwa aliyoifanya babu yake Mtume Muhammad. Huyu Qusay kafanya nini alipopata ufalme wa Maka? Pale walipoondoa Bani Khuzaa nadhani, akapata ufalme wa Maka, manake Maka ilikuwa chini ya Jurhum. Kisha Bani Khuzaa wale alipoondoa akapata ufalme wa Maka, jambo la kwanza alilofanya ni kuwakusanya Makuraishi popote duniani walipo, wakusanywe wawekwe pale Maka. Jambo la kwanza hilo. Kwa kufanikiwa hilo, wakampachika jina wakamuita Mujammi'un. Pale nani Abdul Manafi bin Qusayyin wasmuhu Mujammi'un wasummiya biQusayyin litakaswihi fi biladi Qudaati alqasiya, kwa sababu huyu ameitwa Qusayyi kwa sababu ya kupelekwa kukaa kwake mbali katika miji ya mbali ya Bani Qudhaa. Watu wa Bani Qudhaa ni watu wa Yaman ya ndani kabisa, tena huko masharifi Sham, wengine wako masharifi Sham. Sasa mama yake ambayo ni Fatuma binti Saadi alipokufa Kilab, Qusay ni mtoto mdogo wa miaka 2, alikuja akaolewa na Rabiu ibn Haram. Rabiu ibn Haram akaishi na mama yake mbali kabisa huko ndani, huko kwa Bani Qudhaa huko. Kuishi huko mbali huko ndio huko anaitwa kwamba ni Qusay sasa, litakaswihi fi biladi Qudaati alqasiya. Baadaye akaja akamuoa Hubba binti Hulail ambaye ni mtoto sasa wa mfalme wa Maka. Mwisho akaja akapata ufalme wa Maka. Jambo kubwa ambalo tusomesha katika uzao wa mababu wa Mtume Muhammad, tuendapo na hiyo hadithi, ni kwamba ameitwa Mujammi'un kwa sababu ya kuwakusanya ndugu zake wote Makuraishi, akaweka mahala pamoja. Huu uzao wa Mtume mpaka hapo unakufundisha nini? Unakufundisha yale mara nyingi tunayomuona mzee wetu hapa, kiongozi wetu anayoyafanya Sheikh Samir, namna anavyojali wale ndugu kwa karibu, hata jambo dogo kiasi gani utamkuta yupo. Ni kwamba hivyo ndivyo tunavyotakiwa Waislamu, kwamba huyo ndugu ni Arrahimu. Huu mfuko wa uzazi umeitwa Arrahimu, umetokana na jina la Arrahman. Mwenyezi Mungu anasema hili fuko la uzazi ni Arrahim. Hii Arrahim imechukuliwa kutoka kwenye jina Arrahman. Asema atakayemuunga, man wasalahu wasaltuhu, atakayemuunga ndugu yake na mimi nitamuunga. Waman qata'ahu qata'tuhu, na atakayemkata na mimi nitamkata. Wazee wa Mtume Muhammad wakayafuata maneno ya Mtume kabla hata Mtume hajazaliwa. Huyu Qusay akafanya kazi ya kuwakusanya Makuraishi. Wale Makuraishi, la pili alilofanya ni kugawanya ardhi kwa kila mtu katika wale Makuraishi, kwamba nyinyi Banu Saham mtakuwa pale, Bani Makhzum mkae kule, Bani Hashim huko Tihama, Banu Kalbi mtakuwa pale, Bani Muttalib kule. Almuradi yale hawa Makuraishi ni makabila 12, ni koo 12 Makuraishi wote ardhi zao waligawiwa na mtu huyo, akaitwa Mujammi'u kwa kufanikiwa kuwakusanya Makuraishi kuwa katika hali moja. Hii ni legacy aliyoiacha mpaka leo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.